Wadau, tulisema mtu afanye kenye kilimlete Gulf. Kama ulikuja kama house help, fanya kazi kama house help. Kama ulikuja kama cleaner, fanya kama cleaner. Kama ulikuja kama security, fanya kazi, fanya security. Si kama huyu msichana unaona hapa alitoka Kenya akiwa house help. Amefika Saudi Arabia mahali panaitwa Azizia Riyadh. Ameanza kufanya umalaya ya ujinga. Anajiuza simu tu 200. 200 Saudi Riyal unaharibiwa na huku nyuma, alafu ukiharibika unatumia 50,000 Saudi Riyal kwenda kutibiwa yenye hawezi afford. Hiyo ni like more than a million Kenya shillings kwa sababu ya 200. Ulitoka Kenya ukiita Mungu, umefika Saudi Arabia umesahau huyo Mungu, umeanza kumtukuza shetani na usherati. Alafu ukiambiwa hapo unakuwa na kiburi. Wasichana kama hawa ndio wamesababisha Gulf kukuwa na shida kubwa sana kwa Wakenya. Wamefanya wasichana wenye wanafanya kazi yao wanatumia jasho yao kupata kazi, kufanya kazi, wanakosa msaada wakati wanahitaji msaada. Wasichana wengi wako hapa wanajituma sana. Wanajituma sana na bidii. Ndio unaona hakuna siku, hakuna kazi mzuri zitatokea kwa sababu hawa wasichana wachache wanafanya umalaya, wameharibu picha ya Wakenya. Wasichana wa Kenya wako hapo wanafanya kazi ya nyumba, wanafanya kwa ofisi, wanafanya kwa nini, lakini kupata promotion ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wasichana wachache sana wako hapo nje wameamua ni umalaya tu, hakuna kazi ingine, na wajisaidii. Umalaya ya ujinga, umalaya yenye iwapeleki mahali. Uko hapo unajigamba kwa mtandao na kumbe wewe ni mtu umelala na Wapakistani, Wahindi, umechanganyisha kila kitu. Yaani maisha yako tu iko tu confused, hauna mwelekeo, una mbele ama nyuma, kwa sababu umetumiwa mbele na nyuma kwa sababu ya pesa ya ujinga. Wacha hiyo tabia mbaya, wacha umalaya, fanya kazi. Fanya kazi, Mungu abariki maisha yako. Hakuna siku umalaya itakupeleka mahali. Umalaya itasambaratisha maisha yako. Wacha upuzi.